Mikono ya heri kulia na kushoto, akina mama shangwe na vigelegele, CCM oye! Dr. Samia oye! Kinana oye! Dr. Mwinyi oye! Comrade Malulu oye! Comrade Jangole oye! Ndugu zangu wana CCM wenzangu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Biharamulo, Comrade Robert Malulu, mwenezi wetu wa wilaya, katibu wetu wa UWT, lakini kipekee kabisa mwenyekiti wetu wa kata hii ya Kabindi, Comrade Jangole, katibu wetu wa kata hii ya Kabindi, mwenezi wetu wa kata ya Kabindi, viongozi wote wa chama katika jumuiya ngazi ya kata, lakini pia viongozi wetu wa chama katika matawi yetu yote ya kata hii ya Kabindi, upande wa chama na jumuiya zake zote tatu, wataalamu ambao tumewaalika na tumeungana nao siku hii ya leo, waheshimiwa sana mabalozi, mabosi zetu na wakubwa wetu wa kazi, na wasalimuni kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Nawapenda sana na nimefurahi sana kuwaona. Nimefurahi sana kwa mahudhurio haya makubwa kabisa huko, lakini ni muhimu, mmetembea kwa miguu wenyewe, wengine baiskeli tunaziona. Lakini yote kwa yote niwashukuru na niseme mapenzi haya mlionionyesha, hakika Mungu wa mbinguni akalipe maradufu kwa pale ambapo mmetoa. Shukuru sana Mheshimiwa Rais kwa miradi hii mingi na mikubwa ambayo imetajwa maeneo haya. Maana fika hapo huwa ninawatania. Mimi napenda sana kuongea Kisubi, najua hapo Wasubi ndugu zangu wengi sana. Kinda hapa nikazwanga zwanga mkake. Tugende hamu. Napenda sana kuongea Kisubi. Mwenyekiti tulikuwa Nyamikoro huko. Leo akaamua yani nipige Kisukuma mwanzo mwisho. Kuna mengine nilikuwa sielewi nikawa nashangilia hivyo hivyo. Wenzangu wameenda na mimi naungana nao. Ila baadaye nabonyeza kidogo hapo najua hapa ni hiki mwenyekiti anasema. Kwa hiyo mnaweza mkaona hata raha ya kuongea lugha yako ile mama unaozaliwa nayo. Maana inakufanya unaongea kwa kujiachia kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa vitu vyote vizuri na vyema ambavyo tumefanyiwa hapa Kabindi. Miradi ni mingi sana na bahati nzuri inafanyika kwenye maeneo yenu. Na nyie ndio wenye ilani ya uchaguzi. Kwa sehemu kubwa miradi hii yote ambayo ameitaja Mheshimiwa Diwani mnaijua na mmeiona. Labda ile miradi mipya, kwa mfano kituo cha afya, hicho ndo tunakuja kuweka hapa muda si mrefu kuanzia mwakani mwanzoni. Tutaweka kituo cha afya hapa Kabindi, na nadhani kama mnakumbuka nilifanya ziara Kagondo, tukaenda huko Nyakaduha, tukaenda Kinazi huko, sehemu kubwa tulikuwa tunajaribu kuongea wakati ule nilikuwa najaribu kujiuliza. Nikasema kata hii ni kata kubwa na ni kata ya muhimu sana kwenye wilaya hii. Lakini tumenyimwa fursa ya kupata vitu vingine vya maendeleo na vikubwa kwa sababu tu tulikuwa tumeamua kukaa upande wa pili. Na wengi kwenye kampeni mnakumbuka, bahati nzuri ustazi yuko hapo aliniambia sana siku ile tunafunga kampeni pale, nakushukuru sana mtumishi. Tukaondoka tukapata ushindi wa kishindo. Na mimi wakati ule nilikuwa nimewambia kama mkichagua tofauti na vile ambavyo tumedhamiria mchague, mkatunyima nafasi sisi, mimi msingeniona Kabindi hapa. Na niliwaambia kwamba siji hapa kama mmekataa kutusikiliza, maana nakuja kufanya nini kama hamtupi fursa ya kufanya maendeleo? Mimi nitakuja kama mbunge hapa. Mmeniwekea gunzi, betri zitafanya kazi, tochi iwake. Si nikija na mradi huu yeye ataamua uzuie ili onekane serikali haijafanya. Kwa tusingeweza kutekeleza, angetukwamisha. Lakini tulipowaomba mkakubali, mkafanya haya mlioyafanya. Akaja mzee huyu mwenye busara, akaja babangu huyu. Leo tunafanya kazi vizuri na miradi ya maendeleo mnaiona. Kwa wingi wa watu, kata ya Kabindi ndio kata yenye wingi wa watu mkubwa ni kata ya tatu kwa wingi wa watu kwa wilaya ya Biharamulo. Hata Biharamulo mjini mnawazidi watu zaidi ya 8,000. Nyie mna watu 35,700 na kwa mujibu wa sensa ya mwaka jana. Biharamulo mjini wana 27,000. Unaweza ukaona kata nyingine zinazofuata ni 27,000, 27 huko. Yaani hamna hata inayofika 30,000.
Mkitoka nyie zinazobaki zote ni 28 moja, 27 27, 24, 13, sijui ngapi. Kwa mnaweza mkaona kuna kata mnazizidisha hata mara mbili kwa idadi yenu ya wingi wa watu, lakini hamna kituo cha afya. Ni sawa kweli hiyo? Zahanati hiyo ya Kikomakoma ikahudumia watu 35,000 hapo. Wakati wengine wana vitu vya maana huko, vituo vimeenda mpaka Nemba huko, lakini nyewe mko hapa. Nemba yenye watu 24,000 na kituo cha afya hapa 30 na hamna. Kwa hiyo ilikuwa inaniumiza. Sasa kwa sababu inakuumiza na huna jinsi, na hawa watu unawaona kweli wanahitaji huduma. Kwa hiyo nikadhamiria, nikasema wakitupa ridhaa na wakatuamini, ni lazima tulete miradi ya maana hapa ili watu hao waone kwamba kitendo walichokifanya cha kuithamini serikali ya CCM, basi tutawaletea na kuwajibu yale ambayo wanastahili. Ndiyo maana miradi yote ya shule ambayo diwani wenu wamehitaji hapa haiko kwenye kata nyingine yote ile wilaya hii. Mimi ndiye mbunge mwenye kata 17. Madiwani wote 17 wamechaguliwa, wamepigiwa CCM, ni wa kwangu na wote ni wana CCM. Nawaambia hivi, miradi ambayo iko Kabindi haiko sehemu nyingine yoyote ile. Nilipata fursa ya shule za sekondari. Moja nikapeleka Nyakahura, moja iko hapa na pesa umeshaipokea, mnajenga na watoto wataanza kusoma hapa. Shule za msingi hizi mpya, pesa inakuja ya kwanza kuanzia chini mpaka juu, hamna mtu anayechangishwa, zimeletwa hapa. Shule ya Kiingereza imeletwa hapa. Shule ya mfano ya chekechea imeletwa hapa. Nyao ni mwenyeeza kikanda. Mbona kumzee ni mumwenda?